Ameungana na kanisa la Jeshi la Wokovu kusherehekea miaka 100 tangu kanisa hilo kuanzisha huduma ya kusaidia wanawake. Bi Rachel akiwa mwakilishi wa wanawake hao amehoji mbali na kuendeleza maslahi ya akina mama, atashirikiana na kanisa hilo kushughulikia mahitaji ya watoto.
Mkewe Rais Rachel Ruto leo hii akiwahutubia washirika wa kanisa la Jeshi la Wokovu na mashirika mbalimbali za wanawake, alisema kuwa jeshi hilo limeshirikiana na yeye kuhakikisha kuwa mipango mbalimbali ya serikali yanatimizwa katika kaunti mbalimbali.
Looking at the work that the Salvation Army has been engaging in, I find a lot of areas of alignment with the programs in my office, as well as the government's strategy known as the Bottom-Up Economic Transformation Agenda, BETER, whose focus is on agriculture, micro, small and medium enterprises, affordable housing, healthcare, and the digital and creative economy.
Rachel aidha alisema kuwa ushirikiano wake na jeshi hilo litawasaidia watoto mbalimbali wanaotoka katika familia zisizojiweza.
In November 2023, I gladly accepted a request to be the voice of the children of Kenya. This aligns with the Salvation Army's program that deals with anti-human trafficking and currently operating in 7 counties. We will be launching a child safety and protection program in April this year, God willing. We invite the Salvation Army to partner with us in this program. Thank you very much. Asante sana.
Ebi Kadenyi, Runinga ya Look Up.
Tuangazie taarifa nyingine ambapo naibu kamishna wa kaunti ya Embu Mashariki Jane Waruinge ameitaka jamii ya Runyenjes kuwa macho na kushirikiana na vyombo vya usalama.